Tuende kwenye taarifa za mashinani, ni kwamba spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka alikuwa anazindua michezo ya mashinani katika kaunti ya Bungoma kama njia mojawapo ya kudhibiti vijana hasa wakati wa kampeni zinaposhika kasi. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Lusaka ametaja kuwa wakati mwingi vijana wanapoteza talanta zao kwa kutumia mihadarati pamoja na kueneza ama kutumika vibaya haswa msimu huu wa kampeni.
Ambayo itacheza, kisha kutakuwa na constituency finals ambazo zitakuwa finals za timu za wadi. Baada ya hiyo kutakuwa na mechi zote zinaitwa county finals ambapo timu zote za constituency zitakusanyika kucheza fainali ambayo itafanyika muda mfupi baada ya siku hii ya leo. Tunatarajia kuchukua karibu mwezi moja unusu au mwezi moja ili tukuwe tumecheza zile county finals.
Hii itakuwa tu ku entertain watu wetu, kutafuta talanta, na tutahakikisha kwamba tunaleta wale coaches na scouts ili tuweze kupata vijana hawa kujiunga na timu zetu kubwa. I can assure you kama chairman wa AFC Leopards Dan Shikanda ni mmojawapo wale ambao tutaleta aweze kuona kama tunaweza kupata vijana wetu kujiunga na timu kama hizo. Na pia niulize assembly, na najua Mheshimiwa Opora ambaye anasimamia masuala ya vijana yuko hapa, kwamba tunajua kwamba hakuna policy wakati huu kwa mambo ya youth na yet tuko na budget ya 15 million ambayo imetengwa na assembly kufanya masuala haya. Pia najua kwamba stadium inaendelea, lakini najua hawezi kumaliza wakati huu. Nikiingia ofisi tutahakikisha kwamba tumemaliza Masinde Muliro Stadium ili tuweze kuleta hata vijana, I mean timu zingine hata jirani. Tunataka pia tuwe na unakumbuka kuna wakati tulikuwa na michezo ya region ambayo ilienda Mumias. Tulikosa hapo kwa sababu hatukuwa na stadium nzuri ya kuweza kuhost mpira kama hizo. So tunataka